Hasa katika ulimwengu tulionao sasa, unahitaji a gift of discernment, unahitaji karama ya kupambanua. Hiyo inakusaidia kujua ya kwamba huyu mtu anaoperate katika roho wa Mungu au katika roho wake au katika roho adui. Maana kuna roho tatu zenye ara ndogo. Roho Mtakatifu ni mmoja tu, ana ara kubwa na M kubwa, Roho Mtakatifu. Lakini kuna roho ndogo ndogo nyingi zenye ara ndogo. Wakati mwingine anakuwaga ni mwanadamu tu yeye mwenyewe kwa mawazo na fikira zake. Wakati mwingine anakuwaga ni adui. Ukiwa na karama ya kupambanua, utajua ya kwamba utasikia ndani ya moyo wako, hii ni taa ya ndani, yani hii ni mahakama ya ndani. Unajua Mungu alivyo ajabu, kila mwanadamu amemuumbia mahakama ya ndani, yani hatuitumiagi tu. Mahakama ina hukumu kwamba hili jambo kweli si kweli. Tumekuwa na mtu mmoja anaitwa Kiboko ya Wachawi hapa Tanzania. Usikute baadhi yenu mlienda hapa. Sasa hivi yuko kwao anatudhihaki wa Tanzania. Anasema nimepiga hela sana. Mimi nimechukia mimi. Unajua kuchukia? Jamaa anatudhihaki anasema hivi, nimepiga hela Tanzania. Nilikuwa nachukua 500,000 500. Halafu sasa anaonyesha jumba anayojenga, sasa mmeona mjengo anaojenga sasa hivi. Anasema kwa kweli nimemisi 500,000 zenu. Mwambie jirani yako uwe na karama ya kupambanua. Mwambie jirani yako uwe na karama ya kupambanua. Sema tena uwe na karama ya kupambanua.